Wacha mimi leo nikwambie ukweli. Rania kuna mwanaume ambaye anampenda na ndo ambaye yuko naye kwa sasa hivi, kitu ambacho mimi nakijua. Anampenda sana huyo mwanaume, ndio maana kila ukikutana naye kumweleza hisia zako anakujibu hivyo anakujibu. Kwa hiyo haina haja sema eti mimi nitoke tena nikaongee naye wakati ana mtu wake na anampenda sana yani.
Unaweza kuniambia huyo mtu mwenyewe?
Ni Hansi.
Nani?
Hansi.
Hansi huyu huyu?
Eh, huyo huyo rafiki yako. Frank. Frank. Sasa mbona unaondoka nyagi? Hapo unaondoka kwa hasira.
Nipo na mizunguko. Hii hapa ninayokuambia hivi. Naelekea hapo kwa bibi wa Zueli, alichukua vijola kama vitatu hivi, kwa hiyo inatakiwa nifike hapo.
Batuke.
Kwa hiyo baadaye nitakukuta hapo. Ah, fresh. Sema kuna mtu naongea naye hapa kidogo. Nitakucheki baadaye. Ah, poa poa.
Habari yako Batuke?
Ah, safi. Vipi wewe?
Safi mzima.
Chere.
Hivyo hivyo kushakuja. Unaona mguu Batuke? Nilikuwa nakuja kwako. Mungu tu si Asumani katukutanisha hapa mimi na wewe. Mle Batuke, mimi nina shida. Shida yangu nataka nipajue nyumbani kwa Hansi, nipeleke nyumbani kwa Hansi.
Ah, yaani dada yangu yule haliwezekana. Unakumbuka juzi tu nilikuja kwenu, nilikuwa na shida ya dada yako Maua. Ila cha ajabu nimefika pale hata karibu sijaiona. Na ukanikaripia, yani ukanigomea, yani hata mimi mwenyewe nilivurugwa. Kwa hiyo leo hii unanisimamisha hapa, mimi nipo na mizunguko yangu na nyumbani nikupeleke nyumbani kwa Hansi. Ah, hilo dada yangu utanisamehe.
Batuke, mimi nimekuelewa. Na ulivyonieleza pia nimejua makosa yangu yalikuwa wapi. Mwenzio alikuwa tu na stress zimenizidi nikashindwa kutenganisha kati ya zuri na baya. Batuke.
Vipi mwanangu?
Poa, vipi?
Fresh. Nilikuwa nakutafuta sana, na maongezi na wewe.
Sawa. Sehemu gani labda tukutane?
Hiyo stress kwako wewe, na kama kuna aliyokuleta stress sio mimi. Mimi nilikuja pale kwa nia njema.
Ah, sasa basi fanya iliyopita si ndwele tugange yajayo. Mimi ningeomba unisaidie. Mimi leo nimekwama, juzi nilikosea sana, lakini na wewe kesho utakwama. Usiponisaidia mimi hapa na mimi kesho nitakuacha ujue.
Unajua nyinyi watoto 2000 mna kazi sana. Mimi nipo kwenye mizunguko yangu, mizunguko ya pesa, unaniambia ati nipeleke kwa Hansi. Iwe nakuja nyo.
Batuke, hebu tufanye yani short tukatishe mambo. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo Batuke.
Sawa.
Kwa hiyo sinapeleka au?
Sasa sikiliza. Mimi nipo tayari. Ila nataka nikupe adhabu. Ukitaka tufike huko kwa mtu wako Hansi, inatakiwa unipe 2000. Na kukuelekeza hapa tulipo uende mwenyewe utanigea buku. Uko tayari?
Baba Tuke, ushaga ukatwa jeshini. Ukuta njiani unatembea unafanya mazoezi yao na kupa adhabu. Batuke, hebu kwa binadamu nipeleke mara moja.
Poa, okay, twende.
Ah, tangulia basi.
Ah, sawa, haina shida. Ila siku nyingine usirudie.
Au ndo amakuwa twende.
Sikia mwanangu. Wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana na tumetoka mbali sana. Maumivu ninayopitia mimi wewe unajua. Kwa maumivu yangu kumbe ndo nayatengeneza mwanangu. Naumia kisa Rania kumbe wewe ndo unatoka naye.
Mbona sikuelewi brother? Kwa unazungumzia nini?
Ansie, wewe ni rafiki yangu. Tumeaminiana kwa muda mrefu sana. Sawa? Hebu jaribu basi kumwangalia mwenzako kwa huruma. Kwa nini unatoka naye utoke naye?
Yule sitoki naye brother.
Unajua nini? Mimi mtu mzima afu na akili. Sawa? Haiwezi kuniongopea kwa chochote kile. Yaani kweli Ansi wewe kweli mimi unifanyie hivyo kweli? Yaani unaona hangaika nafanya hivi nafanya hivi yani mwanangu. Da! Wewe si nichi sana mwanangu.
Kwa hiyo umenifanyia nini brother? Mbona unanihukumu kwa makosa ambayo hata
Oa. Yaani unatoka naye utoke naye.
Kwani mimi sitoki naye, ila sikia. Kama kuna vitu brother umepata huko mitaani na umeambia kwamba mimi natoka naye, ila ukweli ni kwamba yule demu mimi alinifuata na kunielekeza hisia zake juu yangu. Mimi nikamwambia kwamba sikuhitaji, hauko moyoni mwangu. Hebu fanya mambo yako. Ukweli ndio huo brother. Mimi siwezi kukudanganya brother wangu. Niamini.
Mimi tunategemeana kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo vitu vidogo hivi visije vikatenganisha urafiki wetu. Kwa hiyo msema lani utoke naye?
Ndio.
Fanya kitu basi ili unaaminishe kwamba utoke naye. Usipofanya hivyo utakuja kuonana wabaya.
Mama Clara. Vipi?
Basi ndio
Fresh. Ah, wapi? Wali Maharage?
kila kitu. Kila kitu kwa
Haina shida basi. Sema nini? Kuna misha naisikilizia. Wewe nipimie wali wa buku jelo. Mida mida hela yako nakuletea.
Kwanza wewe kaka unakumbuka siku ile ulikuja hapa? Hivyo hivyo ukaniambia nikopeshe chakula. Kweli nikakupa. Ukaja siku nyingine nikopeshe chakula nikuletea hela yako. Yaani kazi yako ndio hivyo hivyo. Mimi sitaki, nataka hela yangu.
Kuna misha hiyo naisikilizia. Hiyo ikitiki, sasa nisikilize, ikitiki hela yako mimi nakupa.
Hapana, nataka hela yangu. Nipe kwanza hela yangu.
Hapa mimi sina hela.
Sasa nataka hela yangu, wewe nipe hela yangu. Sitaki.
Ah, Mama Clara.
Hapana, nipe hela yangu.
Mama Clara imefikia hatua hii.
Nipe hela yangu kwanza.
Mama Clara kweli?
Nipe hela yangu.
Mama Clara kweli?
Nipe hela
Mama Clara nisikilize kwanza, nisikilize.
Hapana, hapana, nipe hela yangu.
Dadangu. Samahani kidogo. Kwani kuna nini?
Huyu kaka anamdai.
Unamdai?
Eh.
Amekula tena hajalipa.
Amekula chakula hajalipa. Yaani kama mara tatu mzima anakula chakula analipa. Tena anadai shilingi 10,000.
Dadangu, naomba usikilize mimi. Huyo hela yako atakuletea, lakini naomba usimkabe kama hivi hapa tunadhalilishana.
Ah, hapana, mimi nataka hela yangu.
Mama Clara nisikilize basi. Hela yako baadaye.
Maklala, no, kama alivyokuambia atakulipa hela yako, basi naomba umsikilize.
Hawezi kunilipa, mimi nataka hela yangu.
Batuke.
Nakuomba samahani. Msamehe huyu kijana tu, kijana wetu, nakuomba msamehe.
Yaani mimi msamaha wangu mpaka nipe hela yangu.
Batuke, mambo sio marefu. Wewe unapita kukopesha wewe.
Yeah.
Hujapata hela huko kidogo kidogo. Kama ni 10,000 hapo mimi ni azimi nitaenda kupa nyumbani.
Sasa sikiliza, wewe Rania. Sawa? Mimi hapa kwa huruma wangu 10,000 nitakupatia. Lakini mimi ni mfanya biashara. Hii hela inatakiwa iwe na riba. Nikikupa 10,000 inatakiwa irudi 13,000, sawa?
Batuke, mimi nakujua wewe muha, nipe mimi nitakupata 20,000.
Mimi ni muha. Kwa hiyo usiletee habari za mara hivi na hivi.
Ndio upo kikazi.
Kesho najia hela yangu na unaniambia mara liende lirudi.
Mama yake unamchelewesha huyu.
Huyu mtata huyu.
Haya. Na wewe ni dai mie, si nimekwambia unipe 100 au?
Ah, hapo sawa. Hii.
Maklala, mimi nakuomba nisamee.
Hawa watata hawa.
Wewe tuondoke.
Mama.
Poa shem, vipi?
Poa. Flenki, kwani Hansi ana wanawake wangapi?
Hansi ana mwanamke mmoja.
Na yule aliyekuja kunipiga?
Haja kukupiga?
Ndiyo, amenikuta bombani nateka maji, amenivamia, amenipiga. Unajua amenidhalilisha.
Yaani kuna mwanamke amekuja kukupiga wewe?
Ndiyo.
Sasa shemu. Hapo mbona nichanganye? Kwa hiyo mwanamke ni wa Hansi au?
Anavyodai namchukulia mume wake. Na mimi mtu wangu ninayetembea naye ni Hansi. Na kwa mazungumzo yake anaashiria anamtaja Hansi.
Hapana shemu bwana. Mimi ninavyomjua mdogo wangu hivyo sio vitu vyake.
Amwezi, yani wewe huwezi kusema ukweli, lazima tu ufiche fiche mambo. Sasa sikiliza. Nenda kamwambie Hansi achague njia hii moja. Siku nikija kuvurugwa nitakuja kumchanganya na yeye. Unanielewa? Sipendi masiara na ujinga ujinga siuhitaji. Sijaonana naye ila kamwambie, kamfikishie salamu hizi.
Sikiliza kwanza shemu, sikiliza kwanza. Mbona kwa mkali hivyo?
Sasa unataka niweje? Wewe ungefly.
Hansi mimi mdogo wangu. Sawa? Na tunafanya vitu vingi sana. Yaani ningekuwa na mwanamke mwingine mimi angeniambia.
Alafu ungekuja kuniambia mimi.
Alafu shemu, kwanza jiangalie wewe jinsi ulivyo. Yaani jiangalie tu jinsi ulivyo mzuri hivyo. Yaani inaonekana Hansi tena aanze kukuchiti tena. Yaani mimi Hansi aone na mwanamke mwingine pembeni alafu mimi asiniambie kweli?
Mimi hilo silijui. Ila ninachojua nimevamiwa na mwanamke amenipiga sababu ya mwanaume. Mwanaume mwenyewe ninayetembea naye mimi ni Hansi. Sasa kamfikishie ujumbe, abaki njia moja tu. Sitaki kusumbuana na mtu.
Basi sawa shemu. Mimi nimekuelewa. Yaani nikiongea naye mimi hatakuwa na shida yoyote. Mimi nitaongea naye, tutamalizana, nitajua shida ipo wapi. Sawa shemu?
Na nalitaka jibu leo.
Sawa, kwa kuwa umefikisha kwangu niachie mimi. Hilo usikasirike hivyo.
Sitaki utoto utoto. Sawa.
Yogo nini sasa?
Mkati unaona
Yogo.
Mwanaume vipi wewe?
Yogo, shida nini kwani?
Sikiza nikwambie. Nimekuvumilia, nimekuchoka. Yaani humo ndani tumekaa zaidi ya masaa 6 na hamna chochote kile kilichotokea.
Sasa Yogo, kuna mambo hayajakaa sawa.
Yaani kila siku wewe mambo hayajakaa sawa. Mambo gani ambayo hayajakaa sawa?
Mai, nivumilie hata kidogo tu, nipe hata lisali moja lingine.
Siwezi kukuvumilia na siwezi kukupa lisali lingine. Yaani yawe 7. Yawe 7. Na wakati tulikotoka huko tumekubaliana ni masaa hayo, masaa 2. Nimekaa humo ndani zaidi ya masaa 6. Yaani ongeza tena lingine yawe 7.
Sasa Yogo, soko, kuna mambo tu kidogo tu, nipe muda kidogo tu.
Sina kukupa muda, sina chochote. Tulikubaliana masaa 2, unanipa hela yangu. Nipe 5,000 yangu niondoke.
Yogo, sasa hapa unanizalilisha.
Naomba 5,000 yangu niondoke.
Hapa unanizalilisha Yogo, ingia ndani tuongee.
Ungetaka hivyo tungemalizana humo humo ndani. Nimekuambia unipe langu umekataa. Kwa hiyo acha tu nikudhalilishe.
Sasa Yogo, hayo ni mambo ya kuongelea.
Wewe. Nitakujazia watu sasa, nitakujazia watu sasa hivi. Naomba 5,000 yangu.
Sasa watu wanakujaje sasa hapa?
Wewe.
Ah. Hayo ni mambo ya kuongelea.
Nitakujazia watu sasa, nitakujazia watu sasa hivi. Naomba 5,000 yangu.
Sasa watu wanakuja.
Naomba 5,000 yangu.
Yogo, ingia ndani tuongee.
Naomba 5,000. Naomba 5,000.
Yogo, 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 Yogo nini kwani maidali?
Wewe, naomba hela.
Ah. Ah, shika.
Haya ndio mambo sasa.
Sasa shika 10,000 hapa. Ingia ndani tuongee.
Pesa yako nabeba. Alafu nikwambie kitu. Siku nyingine jihakikishe kwanza upo vizuri ndio unanipigia simu nije hapa. Hii hela nachukua na ndani kwako siingii.
Yogo, Yogo nini? Yogo. Mai. Ah. Alo. Wa Yogo. Nivumilie tu hata kidogo. Ah. Yogo, kuna mambo hayajakaa sawa. Yogo njoo. Huku 10,000, huku 15. Ah.
Nani? Unafahamu kiasi gani nakupenda. Na unaelewa kiasi gani naumia juu yako.
Yaani jinsi gani unakuthamini kwenye moyo wangu. Kumbe hatua ya mwisho unakuja kutoka na rafiki yangu Ansi. Yaani umezamilia kiasi gani uniumize. Hivi kweli kugombana na mwanaume? Wakati mwanaume ndio kupenda mimi nipo. Kweli Lani unanifanyia hivi? Lani.
Frenki, mimi sikupendi wewe.
Lani wewe. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na unalifahamu hilo kwamba mimi nakupenda. Ila bado unashindwa kunifikiria kwa upande wa pili. Yaani kweli ugombane na mwanaume wakati mimi mwanaume ninayekupenda kwa dhati nipo.
Mimi nimefurahi baada ya kujua kuwa unajua kuna mpenzi wangu. Lakini nikajua baada ya kuja hapa utakuja na labda useme usinifuatilie tena, kumbe unakuja na mambo yale yale.
Kwa hiyo inakuwa kirahisi tu nikuache, kwani mimi nimekutamani wewe? Mimi na upendo wa dhati na wewe. Sawa? Yaani mimi sipo kwa kukuchezea Lani. Nipo tayari nifanye kitu ili amini kwamba nakupenda. Naomba nikubalie ili nionyeshe upendo wangu wa dhati kwako.
Frenki, usisahau ya kuwa nampenda sana Ansi kuliko kitu chochote. Nipo tayari kugombana na mtu yoyote yule kwa ajili ya Ansi. Sijui nalifahamu hilo.
Lania. Ansi mbona na mpenzi wake? Kwa nampenda mtu aliyekuwa na mchumba.
Hilo unalijua wewe.
Lania. Mimi nakupenda Lania, naomba unielewe. Nakuomba Lania, mimi na upendo wa dhati na wewe. Naomba unielewe basi, nipe nafasi.
Yanauma,
Lania. Lania, mimi nakuomba.
yanaumiza,
Lania.
Emba wewe kaka samani, embu niachie kwanza. Mbona tutakutana nuksi asubuhi asubuhi vipi?
Lania, naomba unielewe, mimi nakupenda.
We kaka wewe, hii asubuhi tusitiane nuksi. Unanipenda hiyo kwio? Hii muone huyo.
Lania.
Afu kakangu anakuja, naomba
Lania, mimi nakupenda Lania.
basi wewe. Huyo
Sikunipenda tena kama utojali tu, mara nahisi na kubembeleza. Ah, penzi baridi kwangu jeneza. Ah, fanya urudi nashindwa kula wala kulala. Ah, nami tasema nini kwako kafara. Yanauma, yanauma, yanauma. Oh, mapenzi yanauma, yanauma, yanauma. Oh, yanauma, yanauma, yanauma. Oh, mapenzi yanauma, yanauma, yanauma. Mapenzi, mapenzi.
Nani? Kwa kama pale kuna mtu anazungumza naye.
Yule ni jirani yangu.
Nakuja.
Ah, natamani rudi enzi maibu tulivyopendana nawe, mbona penzi umeliacha muhibu?